السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
الحمد لله. تمام، كيف أنت شيخ؟
Alhamdulillahi rabbil alamin.
تفضل يا شيخ.
Wa bihi nasta'in. Na mheshimiwa wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na dini yake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mpenzi wetu Nabii Muhammad, na kwa wote ambao wanaojitahidi kumwigiza kwa yote ambayo tunayoyaweza hadi siku ya Kiyama. Karibuni tena wapendwa, katika bustani yenu ile ile, bustani yetu, darsa letu ambalo linatufundisha ni vipi tutakuwa Waislamu wazuri, tutakuwa wanadamu wema. Na hivyo hivyo ndivyo tunakuta katika ujumbe wa Uislamu katika Qur'ani na ujumbe wa Uislamu katika hadithi na sunna na maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunayafahamu yote tulikwisha kuyasoma na yale tunataka kuyasoma na yale tutayasoma insha Allah, kwamba kiumbe mtu mwana wa Adamu ana heshima kubwa sana, ni kiumbe kilichokuwa na thamani mbele ya Allah jalla jalalu. Hakuna kiumbe kilichopata ujumbe wa kukiweka sawa, kukijenga kwa namna nzuri itakayokisaidia kiumbe hiki kuishi hapa ardhini vizuri na vile vile baada ya kufa mbele ya Allah muumba wa kiumbe huyu. Leo tunamalizia hadithi ambazo ndio mwisho wa mlango wetu mrefu mashallah. Jana tulikuwa kwenye hadithi ya 238. Leo tunakwenda kwenye 239 biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie elimu njema, atupe fahamu pana, atupe uwezo wa kuyatia katika matendo haya, na vile vile tuache ulimwenguni sote utajo mwema, utajo mzuri.
Hadithi yetu ya leo 238, Sheikh Salim.
Ndiyo, nilikuwa nimetia alama. Shukran,
Barakallahu fik.
barakallahu fikum iyyakum. Basi hadithi hiyo, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala haqqu almuslimi ala almuslimi khamsun raddu salam wa iyadatu almarid wattiba'u aljanaiz wa ijabatu ad-da'wati wa tashmitu al-'atis muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati limuslimin haqqu almuslim ala almuslim sittun idha laqitahu fasallim alayhi wa idha da'aka faajibhu wa idha istansahaka fansah lahu wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu wa idha marida fa'udhu wa idha mata fattabi'hu. Allah. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasimulia kutoka kwa nani? Hakika Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah, mjumbe wa Allah, qala, alisema. Tunafunga simu kwa sababu wakati mwingine tukisahau kuna simu zingine zinaleta kidogo wasiwasi. Naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema haqul muslimi ala almuslimi khamsun. Katika upokezi huu wa muttafaqun alayhi, wote wawili Allah aliwajalia wakakutania kwenye mambo matano, lakini kila mmoja katika juhudi zake upande wake alipata mengine. Yaani hapa maanake kila siku tunasoma, lazima kusoma kila siku. Atakayedai kwamba amemaliza muongo, aishie pale alipojaliwa. Akifikia anamaliza, anasema haya ndiyo niliyoyasoma, haya ndiyo ninayoyajua, wallahu a'lamu. Maana yake Allah ndiye mjuzi zaidi wa yale ambayo nisiyoyajua. Adabu nzuri sana. Kwa hiyo haki kama tulivyozungumza huko nyuma ni aina fulani ya heshima yako wewe. Maanake ukiona watu wanafujo ulimwenguni ni kwamba kuna watu wenye nguvu wamepora, wamepokonya, wamedhulumu madhaifu, wamewanyang'anya haki zao. Tena na haki ni jambo ambalo halijadiliwi. Ukiwa na nguvu, tafuta haki yako uweze kuipata. Kama huna basi shtakia, shtakia. Ukikosa kukusaidia katika wanadamu wenzako, mshtakie Allah jalla jalaluhu ambaye alikupa haki hizo. Naam. Sio mapambano, yani hakuna atakayekupa haki yako. Hii ni logic, yani hakuna atakayekupa haki yako. Lakini wakati mwingine mtu anakuwa hana nguvu za kuzipata zile haki zake. Huwa ninatoa mfano nyumbani, baba ana watoto watano, kanunua mikate mitano. Pale pale kila mtoto anajiona katika ile mikate, anachukua mmoja, anaondoka, asili miwili, atakuwa amekula haki ya mwingine. Na hivyo hivyo katika nchi, watawala wetu wangelikuwa wana uchache wa mapenzi ya wale wanao watawala, wangelikuwa raia wana hali nzuri.
Hakuna maskini anaweza kupatikana katika ulimwengu huu ikiwa kama yule mwenye nguvu atampa kila mwenye haki haki yake. Hakuna. Hayo mnayakumbuka nyinyi kama wastadhi na wasoma historia. Alipofanya hivyo wa kwanza katika historia baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wanne, akapewa cheo na yeye huyu kwa kazi hii ya kuwapenda raia, kuupenda umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akausambazia vyakula, vinywaji, kila mahitaji, kiasi cha kuwa mtu anakuja, yani anatafadhalishwa, chukua zaka zako bwana, sadaka zako, au anaambia hapana, mimi nimetosheka. Kwa sababu kiongozi haibi, sio mwizi, sio mporaji. Kabla yeye hajala anahakikisha raia wamekula. Kabla hajavaa anahakikisha raia wamevaa. Kabla hajanywa majusi mazuri mazuri matamu na nini, anahakikisha raia wanakunywa jusi. Sasa wewe raia wa kiongozi kama huyu utapigana naye vipi? Utaanzia wapi fujo? Kwa sababu umepata haki zako. Hivyo ndivyo tunafaa tufahamu uzito wa haya mafundisho yetu, tusiachukue tu haki ni kwamba basi ni haki haki, ndio, lakini twende mbali, tuone ulimwengu unavyochafuka. Utakuta dhulma zinawanyang'anya watu haki zao, wale madhalimu. Tunaomba Allah jalla jalalu atujalie tupate haki zetu, tukikosa hapo basi tupewe huko mbele ya Allah yaum alqiyama. Kwa hiyo haqul muslimi ala almuslimi, haki baina ya Waislamu wawili au baina ya Waislamu wote kwa jumla, kwa sababu hapa si lazima katika mtindo wa Qur'ani kuleta tafasili zote, yani tafasili maana yake uchambuzi wote. Unakuta Mtume sallama alikuwa analeta matamko mazito mafupi, kazi kwetu. Hayo huu ni mfano wa huku katika Qur'ani. Lau kama Allah angelichambua kitabu chake, basi ulimwengu huu tusingepata mahala pa kuketi wala kujenga wala popote, kwa sababu maneno yake ni mengi, na miti yote ya ardhini ingegeuka kalamu, basi bahari zote zingekauka na miti ingelimalizika, maneno ya Allah bila kumalizika. Ndio maana tuko na kwa uchache, kwa muhtasari, maneno ya Allah katika Qur'ani, aya na sura tunavyojua. Sasa haki za Muslimu, Mtume sallam akisema hivi ni kwamba ni Waislamu wote, sio tu yule Muislamu aliyokuwa jirani yako au yule unayemtambua wewe ndio mpe haki zake, wengine wanyime. Haki ya Muslimu kwa Muslimu, hapa upokezi wa wazee wetu hawa walipokutanisha, walikutania kwenye haya matano. Khamsun, kwanza raddu salam, kurudisha salamu, kujibu salamu. Tena tuangalieni katika tamko raddu assalam. Wa Maroko hapa wana tabia kusema kuamkiana salam salam salam. Mimi nikamuuliza mmoja, wewe unanisalimia mimi salam salam, umesema nini? Tafsiri ya aya kule katika surati Yasini sio hivyo. Mtume sallam alitufundisha kuanzia masahaba, aliwaambia raddu salam, afshu assalam, alif na lamu na sin ashamsia. Neno hili lina uzito katika kulitamka, lina uzito katika maana yake au maana zake, ni maana nyingi. Nikamwambia, ukiniambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mimi ninafurahi zaidi kuliko kuniambia salamu. Sijui nikujibu vipi.
Nikwambia wa alaikum salam, na hukuniambia assalamu alaikum. Allahu akbar. Uislamu wa siku hizi watu wa siku hizi wanadharau sana, yani matamko mazito. Nikamwambia basi wewe ukiniambia assalamu alaikum umeniombea dua kwa Allah aina mbili kwa mpigo mmoja, yani Allah awe pamoja na wewe. Man kana maa Allahi kullu shay'in kana ma'ahu, atakayekuwa na Allah kila kitu kimekuwa chepesi, kimekuwa kizuri ulimwenguni. Utakosa nini? Utapungukiwa nini? Hata ikikupa mtihani kwa kuwa unatuma madhambi fulani ili ufutiwe yale madhambi, unapata misukosuko kidogo ya afya, ya mali na kadhalika. Ndivyo wapenzi walivyo. Sasa ukiniambia assalamu, pia tujue maana yake. Maana ni amani, usalama wa moyo wako, usalama wa akili yako, usalama wa mwili wako, usalama wa mazingira yako. Hapo ndipo tunafahamu maana na uzito wa assalamu. Assalam. Kisha dua nyingi zimo ndani ya haya mambo na maana hizi utazipata wewe, kwa kuwa mimi kwanza ninaye kutolea salamu, mimi ni mkweli na natamani upate hiyo assalamu, amani, uwe mtu wa amani, uzagaze, sambaza amani, na pia wa rahmatullahi, kisha wa barakatuh. Hizi ndizo staili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio tu amani, sio tu kuwa na Allah, kukuombea Allah awe mbele yako, Allah kunusuru, Allah kuaun, Allah kuhifadhi, Allah. Hiyo hapo umeshasikia wewe unaombewa dua uwe na Allah jalla jalalu. Sasa na rehma zake, rehma ina tamko hili arrahma liko na siri nyingi sana. Bila rahma ulimwengu huu usingekuwepo. Watu wangelikuwa wanafanya maovu pale pale, zilzala inatokea, milima inatikisika, au volkano ardhi inawaka moto, au yani wanajeshi wa Allah ni wengi sana, na sisi ni wadhaifu, hatuwezi kustahimili na kupambana na kujihami na hayo, hatuwezi. Kwa hiyo madam sisi hatuwezi, hapa tumekaa juu ya mgongo wa ardhi, lakini ardhi ikitumbuka hii, kuna kati inapasuka, watu wanamwagika ndani ya ardhi, kuna mambo mengi sana. Sasa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, enyi wanamume waumini Waislamu, enyi wanawake waumini Waislamu, toleaneni assalamu. Usishitu assalamu alaikum, unakuwa bakhili. Kwa nini usiniongezei wa rahmatullahi wa barakatuh? Ya kila mara vijana wangu wakiniambia salamu alaikum, ukishapa naambia hapana, hujanikamilishia haki zangu. Wanaendelea mpaka wa rahmatullahi wa barakatuh, naambia asante sana, wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo kutoa salamu, wengine wanakuambia ni sunna, kurudisha amri ya Allah. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Basi mnapotolewa salamu haraka iwezekanavyo, usichelewi ukajiuliza ni mjibu nisimjibu, unapata dhambi. Ukichelewa utakuwa umempinga Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale haraka mjibu, tena bora zaidi. Akikupa 10, assalamu alaikum, unampa 20 30, unamshinda cheo, Allah anakuandikia zaidi. Bila hivyo tungelikuwa tunapendana sana, tuna mambo mengi ya kheri katika jamii zetu. Wa iyadatul marid, iyada ni kurudia rudia, usiendi kumtembelea mgonjwa mara moja tayari, nishamuona, maana unashtuka siku ya kufa tu, fulani kafa. Ada yaudu, ndio maana unasikia kuna idi ndogo na Idi kubwa, Idi Fitri na Idi al-Adha ni furaha, ni hali za ibada, hali nzuri ambazo zinarudishwa na Allah kila mwaka kwa rehma za Allah, kwa mapenzi ya Allah, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umati wake. Kwa hiyo ni ada ya udu, na jambo linalokwenda linarudi linaitwa Idi. Sasa wewe mridhishe mgonjwa, anatamani atembelewe kisaikolojia, hakumbuki ule ugonjwa au maradhi yake, bali munampeleka katika aya na hadithi na visa vizuri, vinaingiza subira, vinaingiza matarajio, yani rajaa. Yani unajua katika mwili wa mwanadamu Allah aliweka maajabu, miujiza. Unaweza ukajiumiza wewe mwenyewe ukaumwa maradhi kutokana na mawazo yako mabaya, kutokana na matatizo yako mengi, kutokana na shida nyingi, misukosuko. Sasa yote upate usingizi. Wakati umekosa usingizi, na usingizi ni moja katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu anapokuwa yuko macho hivi, kuanzia ubongo na moyo na viungo vyote vinafanya kazi, vinatumika. Sasa wewe jifikiri, mchana kutwa usiku kucha hujalala, wewe ni bomu, unaweza ukaripuka, kwa sababu damu inazunguka kwa kasi, halafu ubongo unachoka. Ndio maana Allah anakileta usingizi, anafunga macho. Macho akishayafunga, masikio nayo yanafungwa, mdomo hautosema kawaida, viungo vinatulia. Hata ukijigeuza geuza wewe, wakati mwingine unashtuka kwa kuwa watu wazima pengine, lakini ukifumba macho wewe unaupatia mwili wako wote wakati wa kujirenew, kujirudishia nguvu. Ni pale unakuta mtu akichoka sana anasinzia, anagonga gonga. Ile ni kwamba ni habari, yani ni kama vile kengele, nenda mahala ujibanze, upumzike hata dakika 20 30, usinzie, halafu utarudishiwa nguvu zako kidogo kidogo hadi usiku muda mrefu. Na ndio maana unakuta watu wengi wanaotumika usiku huwa wana madhara, wana maradhi mengi. Vijana utaona hapo vipara vinaanza, macho hayaoni, masikio hayasikii vizuri, kwa sababu mwili sio kawaida yake kulala, au sio kawaida yake kukesha, na hizo zinaitwa starehe na zinawasambua watu wengi. Wao wanadhani kwamba, angalieni mchana watu wanaolala katika hizo starehe zinaitwa starehe, kukesha huko katika maholi na nini, mchana wanakuwa kama wamepigwa na matatizo, hawaoni, hawasikii, wamekaa wanatepeta tepeta tu, kugonga gonga, usingizi usingizi, nini nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo iyadatul maridhi, unamsaidia mgonjwa kupungukiwa na ukali wa maradhi, ukali wa maradhi. Na vile vile utachunguza utakuta kwamba usiku, kwa nini maradhi yanapamba moto? Moja, kuna siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi siwezi kujua, lakini ni ajabu. Ajabu, usiku homa, usiku nini, kila kitu. Kwa hiyo lazima ubembelezwe, upewe habari nzuri, ili fikra zako ziondoke kwenye maradhi, mawazo yako yatoke kwenye maradhi yaende kwenye habari ya kukupoza, na pale Allah analeta rahma za kupata afya vizuri. Kwa hiyo iyada usiendi mara moja. Iyada lau kama ingekuwa ni kwenda mara moja inatosha, ingekuwa ni ziaratul marid. Ziara unaweza kwenda mara moja ikatosha, lakini iyada msaidieni huyo. Hii ni moja katika hikma kubwa sana. Sawa jamani, Tumswalie Mtume Muhammadin, sema Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Alikuwa dokta mkubwa sana bana, sio kumfananisha na watu wa dunia, lakini kuwa yeye anapata wahi, maneno yake yalikuwa yana uzito sana. Watibau aljanazati, tayari kama amejaliwa kufa na kuitoka dunia, basi haki yake nyingine ya tatu ni kumshindikiza sawa jeneza. Katika Kiswahili ni lile dude tu la kumwekea mtu na tunambeba kwenye mabega huyo tunampeleka. Lakini katika lugha hii jeneza mna ndani yake kisha fariki, sasa yeye hayupo, anashughulikiwa, hawezi kujiosha, anaoshwa; hawezi kujitia manukato, anatiwa manukato; hawezi kujitia pamba pale pote palipokuwa na matundu, anasaidiwa. Huyo huyo jamaa alikuwa gogo la mtu, maneno makali, ubishi mwingi na nini, lakini tayari pale nimebaki ni limwili tu bwana, tunamsaidia kama alivyozaliwa, akafikia katika mikono ya watu, wakamkosha, wakamnywesha, wakamlisha, wakamvisha, mpaka alipopata uwezo wa kujivisha mwenyewe na kujivisha mwenyewe. Sasa leo pale pale aliingia ardhini hapa na umaskini, anatoka fakiri maskini, haendi na chochote. Ndio maana watu wa busara wakasema wanadamu wote dakhalu fuqaraa ila dunia, waliingia wote sote mafakiri duniani. Wa kama dakhalu ilaiha kharaju, na vile vile walivyotoka ndivyo vile walivyoingia. Ingia toka maskini, toka maskini. Kwa hiyo anasaidiwa tu, mwanadamu ni hivyo. Tusiwe na majivuno jamani, wala kuwaona wengine hawafai, sisi ndio tunafaa. Hii ndio hakika yetu. Kwa hiyo janaza na vile vile sanda tayari, kisha tunamswalia, tunamweka katika chombo tunamshindikiza nyumbani kwake. Kwa kweli pale ndipo kwake. Sisi tuko huku Ulaya, wenye kupiga piga piga mabiznesi, wanajenga majumba huko Afrika 5, 6, 7, 8, haishi huko, hajui nini na anadhulumiwa mengi. Basi tujenge akhera zaidi jamani kuliko dunia. Jeneza manake aliingia akatoka huyo, kama vile mlango na mlango. Hiyo ni haki ya tatu. Haki ya nne, ijabatu da'wa. Ndugu yako akikuita kwenye sherehe zake za halali mwitike, haramu usimwitike. Kujibu vizuri. Kama una dharura mwambie mapema, mwambie mapema, kwa sababu naye ana haki ya kuridhika. Ukimnyamazia anaweza akakudhania vibaya kwamba umemdharau, na dharau katika Uislamu ni shari kubwa sana. Juzi tumesoma hadithi nasema, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Bwana wewe ana chochote bwana, atatupa nini chakula chake maskini mwenyewe? Nenda hata ni maji na tende, utapata thawabu na utapata furaha kwa kuingiza furaha yako katika kifua chake na moyo wake, naye atakufurahia. Mfurahiane. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, ukitabasamu tu kwa ndugu yako, tusio tunatabasamu kwa maslahi, tutabasamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hiyo inaitwa sadaka. Kuna wengine wakali sana wakikasirikiana, tutakutania akhera. Muislamu hasemagi hivyo wala hawi hivyo.
Kisha watashmitu al-atisi, tashmit al-atis. Al-atis ni mtu anatoa chafya, ndugu yako pembeni au wapi, na hata kama humtambui, ukimsikia tu anasema alhamdulillah, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wewe muombe dua. Ar-Rasul subhanahu tufundisha anasema mwambie yarhamukallah, Allah kurehemu, Allah akujaze huruma zake. Sasa wewe ulikuwa katika hali ngumu sana, umejam ndani ya mwili wako. Unajua chafya ina nguvu ya kutoa microbes, yani virusi au nini katika, na ndio maana mnaona wale, lakini vizuri kutoa chafya kujifunika kistaarabu, sio kwa sababu ya COVID tu. Ukihisi tu chafya nakuja hivyo, jaribu ufunike haraka sana, usirushi wengine pengine homa au virus zingine ambazo huu ni ustaarabu. Basi Mtume sallallahu anasema, akisema alhamdulillah, anajua maana ya na faida zilizokuwa katika kutoa chafya. Chafya inafungua njia za pumzi zako. Ha? Ulikuwa umevamiwa na baadhi ya maudhi mkuyaona, kwa sababu upepo huu hewani hapa tunavuta vitu vingi. Sasa vingelibana vile vitu vingekufanya mwenda wazimu. Kwa sababu mtu asiyekuwa na chafya, hebu chunguzeni, mwenda wazimu huwa hatoi chafya kwa sababu ameziba humu ndani. Ni vitu, ni siri kubwa sana jamani. Chafya hii ni neema kubwa sana. Hata motokaa kubwa kubwa zile zimepewa chafya, imejamu iliposimama. Sasa ikiwa inataka kuondoka vizuri na mzigo, inatoa kwanza chafya, kisha ndio inafunguka, inaondoka. Kwa hiyo kwa rehma za Allah, kwa neema za Allah, tunafundishwa adabu za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa chafya. Uislamu haukuacha chochote jamani katika manufaa ya mwanadamu. Kwa hiyo maadamu amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na nyinyi mnamuombea dua, tunamuombea dua, yarhamukallah, Allah kurehemu, akuzidishie huruma. Na yeye anajibu anasema, yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Allah akuongozeni hivyo hivyo muwe watu wazuri wa kuombeana dua. Anayekuombea dua ni mpenzi wako, dua nzuri. Kuna wengine wanaomba dua mbaya. Wewe Allah akuonyeshe, hatari sana. Kwa hiyo al-atis atengenezewe mambo yake, wa yuslihu balakum, na Allah kutengenezeni mambo yenu ya Rabbil alamin. Hakuna zaidi ya dua kama hizi bwana, nzuri sana. Ila watu wasijichokonoe chokonoe mbele ya watu, watafute chafya kwa nguvu. Hapana, wacha ije naturally vizuri bila kulazimisha. So ukilazimisha sasa, wewe hapo utapasua mishipa huku kichwani na ndani ya majra tanafusi, ya njia zote za kupumulia kuanzia puani mpaka kifuani. Kwa hiyo tunaendelea. Hadithi hii imesahihishwa na wazee wetu wawili kama mnavyojua, muttafaqun alayhim. Sasa kuna watu wengine wanaweza wakasoma wa wenyewe bila kusomeshwa, wakiona hapa Muslimu ameongeza lingine, anasema katika upokezi wa Imam Muslim rahimahullahu taala, haqul muslimi ala almuslimi sittun. Hapa sio kugongana. Mtume sallama alikuwa na uhuru Na haki za kusema leo haki tano, ukipita miezi mitatu minne mitano mwaka, anaziweka zile haki, anaongeza nyingine, labda alikuwa hakuiweka vizuri, hakuikumbuka. Kisha hapa tena kuna hadithi nyingine huku chini, saba, haki saba. Hivyo hivyo wewe ukiwa utatulia, unaweza ukapata haki zingine zaidi. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa tu kielelezo. Anzieni kwa kuchunguza kila jambo la kheri ni haki kumfanyia ndugu yako Muislamu, kwa sababu ana haki kupata kheri kutoka kwako. Ukimnyima kheri, basi umemnyima haki. Naam. Basi Muslim akaongeza yote haya tumeyazungumza hapa juu matano, yeye akaongeza akasema, idha laqitahu fasallim alayhi. Umesikia sasa Mtume sasa anasema raddu salam katika zile tano za juu. Hapa Mtume sasa anasema ukikutana na Muislamu mwenzako mpe kwanza, muanze salamu. Bana. Na ndio maana wale wanaogombana gombana sana wanapenda kisirani cha haraka haraka kukasirika, pale pale tu wakipeana mgongo, wakirudi hivi assalamu alaikum, bila kibri. Shetani akwambia bwana, unataka kumsalimu kwa nini bana? Yes ndio amekuchokoza bwana, Yesu amekuanza ubaya. Wewe piga vita hiyo fikra ya shetani, wasiwasi, Piga vita, alafu unatoa assalamu alaikum, kama ni dada mwenzako assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuh. Shetani anakimbia, shetani anachoka, shetani analia, kwa sababu alikuwa ameshawapata katika kugombana kwenu, kutengana kwenu. Sasa mnarudi tena, mnarudisha ule undugu wenu. Mashallah. Kwa hiyo hapo nasikia tamko ni lile lile, lakini kumsalimia wewe. Kuna hadithi nyingine huko inazungumza wazi kwamba nidhamu ni ipi? Mdogo yusallimu saghir ala alkabir, mdogo anamwanza mkubwa salamu. Sawa, heshima ya mzee bwana, jua shingo linapanda na huku kuna bega, bega huwa haliwezi kukua zaidi ya shingo hata iweje. Sawa, watajua wenye kujua, waheshimu wazee wakubwa zao, hatusiwajua. Uislamu unatulazimisha kuwa ni watu adabu na heshima, kwa sababu tumeletwa hapa kuwa mfano mwema sisi umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msaidie mzee, mnyanyue, mpeleke, yani hivyo mzee. Dua za wazee wema zinakwenda moja kwa moja. Basi ukimuona Muislamu mwenzako msalimie. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona watoto anawasalimia. Napita mitaani anakutana na vitoto vinacheza cheza, assalamu alaikum, bila kibri kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam wala ni bwana mkubwa wala nini. Uislamu mambo madogo yani, kwenda polepole, kwenda vizuri. Naam. Kwa hiyo khairukum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, man badaa bisalami, mbora wenu ni yule atakayemwanza nduguye salamu. Ndio maana hata ukiandika barua, ukiandika ujumbe, usiatume tu ujumbe tu mkavu mkavu wa kishenzi kishenzi hivi. Weka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akikujibu kheri kwake, hakukujibu wewe umepata, malaika wanapandisha ile ya kwako bwana. Kuna watu wengine wazito sana kujibu salamu za watu, sijui nini, sijui akijibu hata itakuwaje, atamuongezea cheo awe kama malaika, atoke katika ubinadamu aende, au atakuwa amemuingiza peponi bwana. Lakini ni amri, farudduhu, turudishe salamu.
Haqqul muslimi ala almuslim sittun idha laqiyahu au idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye mpe salamu, sawa. Wa idha daaka faajibhu, akikuita mwitike. Hata ukiwa na somo za Jumatatu na Alhamisi, basi labda kama mtu analipa, lakini wakati mwingine unaacha saumu hiyo kwa ajili ya kumfurahisha, labda zile somo ambazo hazirudi tena kama somo za Arafa au nini, unamwombea dua anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengine, katika maneno mengine. Kisha wa idha stansahaka fansah lahu, ndugu yako akikuomba rai, fikra, nasaha, mpe tena kwa moyo msafi mzuri, na unamwombea dua, Allah kujalie ufanikiwe katika hizi nasaha zangu. Sawa? Kwa sababu matamko yote hapa ni amri, amri, amri. Kwa sababu basi mwingine tunachelewa kujua Kiarabu, lakini tungilizikuta ni amri tupu, na ukimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam basi umempinga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yuti'i rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mjumbe wangu kisha mtii Allah, kisha mtii Allah. Mjumbe wake haamrishi ila alkhair, hakatazi ila shari. Naam. Akarudi kusema tena, wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu, akitoa chafya akamshukuru Allah kwa kusema alhamdulillah. Usimseme nashukuru Mungu, hapana. Hizo ni lugha za kanisani. Sisi tuna lugha zetu hizi katika Qur'ani na hizi katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahihi, sunna zake. Tuwe tunajifunza matamko ya dini yetu, tusiyatafsiri. Alhamdulillah maana yake nakushukuru Allah. Sema alhamdulillah, kwa sababu ni Allah ndiye alianza hilo neno. Sasa wewe utajua utamu, uzito, ubora wa neno la Allah kuliko yeye. Leo unajua tuna mambo mengi tunachukua kiurahisi rahisi, lakini ni mazito mbele ya Rabbil Alamin. Sema alhamdulillah Rabbil Alamin, umepata thawabu nyingi kila herufi. Kama utanuia Qur'ani, kama hunuii Qur'ani basi utapata basi hata hiyo kwamba umemripiti, umemsema vile Allah alivyosema, na yeye Allah Jalla Jalalu akatuchagulia matamko tutatumia kwa kumshukuru, kwa kumsifu, kwa kumwabudu. Kila neno limetoka kwake. Atakayeongeza kazi yake, atakayepunguza shauri yake. Bas halafu akasema wa idha maridha fa'udhu, ndugu yako akiumwa mtembelee. Sawa, kama tulivyosema huko nyuma mara nyingi. Wa idha mata, akifakaaga ulimwengu wenu, ardhi yenu, maisha yenu, basi fattabi'uhu, mshindikize. Mshindikize kwake kwao kwake ni mahala pake yeye mwenyewe, kwa sababu hatuzikwi wawili hapa, labda katika uwanja wa jihadi au dharura zingine. Naam, 239 kidogo kidogo tusogee, tunamalizia mlango wetu wa leo kwa hili jambo kubwa sana. An Abi Umarata Albara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sab'in wa nahana an sab'in. Amarana bi'iyadati al-marid wa ittiba'i al-janazati wa tashmiti al-'atisi wa ibrari al-muqsimi wa nasri al-madhlumi wa ijabati ad-da'i wa ifsha'i as-salami wa nahana an khawatima au tukhattami bidhahabi au takhattumi, samahani, takhattumi bidhahabi wa an shurbi bilfiddati wa an mayathiri alhumri wa an alqassiyi Wa an lubsi alhariri walistabraqi wadibaji muttafaqun alayhi wa fi riwayatin wa inshadi adalati fi sab'i alawwal. Naam. Baba Umara kama tunavyomzoea Albara bin Azib radiyallahu anhuma, Allah waridhie wote na mwanaye, qala, alisema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisab'in. Mpya zingine zimo humu ndani, maamrisho mapya. Alituamrisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mambo saba, wanahana an sab'in, na akatukataza mambo saba. Tuyaandike, tuweke kwenye kuta zetu, Sio kuandika tu appointment za kwenda kutafuta noti tu pesa nini. Na haya ndio ya kuweka kwenye kuta. Watoto wakiingia kwako, watoto nini, familia wanaona kwamba hapa nidhamu nzuri bwana, kuna nidhamu nzuri. Sasa la kwanza katika mambo saba, amarana biiyadati almaridhi, alituamrisha kama vile hizi hadithi zote zimesha kutufundisha hayo, kurudia rudia ziara kwa yule mgonjwa, watibai aljanazati, na kulishindikiza jeneza, kulishindikiza jeneza, watashmiti latisi, na vile vile kumwombea dua atakayesema, atakayetoa chafya na akasema alhamdulillah. Sharti aseme alhamdulillah jamani. Usimwambie ya rahmakallah naye amekaa kimya hakutoa, au mpe somo kama alikuwa hajui, ajue kwamba akitoa chafya aseme hivyo. Watu wengi hawajui kabisa. Basi nyingine, wa ibrari almuqsim, hili lilikuwa linatusubiri hapa. Ibraru almuqsim, ibrari almuqsim maana yake kuna mtu anakuapia ili umwamini, lazima kumwamini, kumkubalia kiapo chake. Labda ukimjua ni tapeli, huyu mwongo mwongo sana huyu, anatumia sana viapo, wallahi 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 billahi tallahi, wengine kwambia wallahi wa rasul hiyo haimo. Faman kana halifan falyahlif billahi, mwenye kuapa ape kwa jina la Allah tu, wallahi billahi tallahi, hivyo katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumkubalia Muislamu kiapo chake ni moja katika tabia nzuri zinaleta mapenzi baina ya Waislamu. Wa nasri almadhlumi, kumnusuru aliyedhulumiwa kwa namna zozote zile. Hata kama ni mzazi wako kadhulumu, kata kesi vizuri, au mwanao au ndugu yako au mke au mume, kata kesi vizuri. Sawa jamani. Mimi hapa nina maadui wengi sana, kila wakija kunishtakia basi kesi zinakwenda kama msumeno. Akirudisha haki za watu anakuwa sa adui yangu mimi. Potelea mbali. Sisi hapa tunatembelea qala Allah ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, nasri almadhlumi, nusuru aliyedhulumiwa bana, wa ijabati da'i, na mjibu aliyekuita, wa ifshai salami, na yule aliyekutolea salamu mrudishie salamu ili msambaze, mweneze salamu, amani katika ndimi zenu, katika fikra zenu, katika majumba yenu, popote pale mtakapokuwa. Ifsha, ifsha. Nasikia hapa sio rad wala salim, hapa ni kueneza ile ile assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpaka makafiri waone wivu. Wanahana an khawatim au takhattumi bidhahabi. Mnakumbuka kule kijana mmoja alikuwa amevaa pete ya dhahabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshika mkono akachomoa pete ile na kuitupa, akamwambia wewe unaweza kuridhia wewe kuvaa Kipande cha moto wa Jahannam, kaa la moto wa Jahannam kwenye mkono wake. Kijana akaogopa hata kuichukua, hakupenda kuichukua. Kwa hiyo akatukataza, anasema Bara hapa Albara kwamba Mtume sema alitukataza kuvaa pete za dhahabu kwa wanamume. Tulishazungumza hiyo habari. Wa an shurbi bilfiddati, na kunywea. Waacha makafiri wa enjoy hapa, hawato enjoy akhera bana. Kunywea katika vyombo vya fedha, zile glasi bidauri zinang'ang'ara sana. Naona wa anil mayathiri alhumri, mayathiri alhumri ni unaona Waarabu walikuwa na namna zao katika kupamba wanyama wao, ngamia hasa hasa na farasi. Lakini wale Waajemi, wale maajemi, wale wageni wale walikuwa na wazunguka Fursi na Rumi na wapi, wale walikuwa wanapamba zaidi, wanachukua vitu ngozi na nini, wanafuma na nini, wanashona, alafu wanaweka mataa pembeni pembeni, kama ni usiku au wakati gani, unaona mataa yanawaka waka hivyo. Yani vitu vyote hivi Mtume sema aliwakataza, wacheni wale wale wafanye hivyo hivyo. Wa anil qasiyi, kuna kupamba zile nini zinaitwaje, yani upinde, unaona pale mtu anakuwa anaweka mshale anavuta hivi, arc c, unaona kwa Kifaransa ni arc, lakini Kiingereza sijui nini, lakini muhimu ni ule upinde. Nafikiri hapa mtanisaidia kidogo kujua alqasi. Kwetu hatujui haya mambo, maneno mengine tunayafasiri kama yalivyo ndani ya lugha ya Kiarabu. Kisha wa lubsi alhariri walistabraqi wadibaji, na kuvaa kwa mwanamume hariri. Hariri ni zile nguo laini sana, safi sana, zinakuwa kama vile zinampa mtu kupenda sana dunia, hizi zote madhahabu na nini, vitu kama hivyo, labda kwa dharura. Dhahabu unaweza katia jino, kwa sababu mtu ameng'oka jino akatia la dhahabu, baadhi ya mambo kama hayo. Pengine sikio limekatika, kuna kidhahabu kinaweza kukashika pale au nini. Ulama wengine wanakuwekea uwepesi. Kwa hiyo istabraki na dibaji zote hizi ni aina za nguo, aina za nyuzi zilizotengeneza hizo nguo. Muttafaqun alayhi. Na vile vile maimamu wetu waliendelea kutusahihishia kuna upokezi mwingine wa fi riwaya wa inshadi dalati fi sab'i al-awwali. Unajua mtu anaweza akapoteza kitu, hiyo ni masjidini au popote pale katika vikao mbalimbali. Kwa hiyo kuzungumzia, jamani, nimepotelewa, nimepoteza na kila kitu, yani abdala ni kile kilichompotea hasa wanyama sana sana. Inakuwa unaweza ukatafuta kulingana na pale ulikuwa, ukajua mnyama wangu ukapotelea mahala fulani, basi chukua wiki moja kabla ya kutangazia mji mzima, huenda ukampata mapema kabla ya kujaribu kuuliza. Haya ndio tulikuwa nayo kwa siku ya leo, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie taufiki tuwe tumefikisha kwa amana, na vile vile tuzidi kupata elimu nzuri, Na hakuna nzuri zaidi ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile hekima unaweza kuipata kwa watu, unaweza kupata hekima kwa wazee, kwa vijana. Hekima ni kitu kizuri sana. Wewe kama muumini ni haki yako, moja katika haki kuwa na hekima, busara nzuri, maneno mazuri, tabia nzuri, ndio hekima. Yaani kuweka neno lako mahala pake, kuweka vitendo vyako mahala pake. Haya yote tumeyasikia, lakini japo ni mengi, lakini yanarudia rudia na vile vile yanabaki katika fahamu zetu, na tukisomesha haya mambo majumbani mwetu, katika pale tunapokwenda kutembelea, tuhakikishe elimu inabaki na Allah atatulipa thawabu nyingi sana za kusomesha. Kwanza za wewe mwenyewe kusoma. Rasul sasa anatuambia kuna alima, kuwa mtaalamu katika dini yako ndio digrii ya kwanza kubwa. Au mutaalliman, au mwanafunzi wa kupenda kusoma. Hapana kukaa tu hivi hivi na ujinga ujinga katika dini. Hakuna kabisa nafasi ya wajinga katika dini, maanake elimu iko barabarani, iko popote pale. Nenda kwa imamu maalimu unayemwamini huyu, hana ujanja ujanja katika elimu yake wala tabia zake, ukweli ndio elimu yake na nini, halafu usome. Ukishindwa labda una matatizo fulani, kun mustami'an, uwe msikilizaji wa ilmu sana, sio msikilizaji tu. Yani katika Kiswahili hatujui kusemaje, mustami' ni yule mwenye kusikiliza, lakini kwa utulivu, kwa utulivu anasikiliza kwa makini yale aliyoyasikia. Kama ni 10 basi ataondoka na matano, hata yasahau. Wala takun rabi'an fatahlaka, wala usiwe mtu wa nne, si mtaalamu wa dini yake, maskini ya Mungu, na mvivu kusoma, hataki kusoma, wala si mwanafunzi wala si msikilizaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema huyo wa nne kaangamia. Kwa sababu kila mara kutatokea waustadhi wa uongo, walimu wa uongo, watakuangamiza tu, watakupoteza. Huna hoja, huna ilmu ya kuweza kumwambia la, hapo sivyo. Unatii tu, amin. Naam. Rasul sasa alituambia kutakuja mitume wengi wa uongo. Nasikia wengine walianza kabla yeye hajaanza, na wengine wakawa pamoja katika ule muda yeye yupo hai, wengine wakazua zuka, wakazua kama wao ni manabii, wengine baada, mpaka leo, mpaka yaumul kiyama. Sasa siku Dajjali atakuja, hujamjua Dajjali, Masihi Dajjali. Aisha, unajua wakati wa Mtume sallallahu kuna historia kwamba alikuwa anauliza yule nabii ashatokea, ndio minyororo imefungwa vizuri sana mahala pa kujificha yani. Basi maadamu ameshatokeza nabii huyo, na mimi wakati wangu wa kuja umefikia au unakaribia. Sasa wewe kama hukuzisoma huyo sifa za Masihi Dajjali, so unaona kama itakuwa ni matatizo. Hata kufufulia babu yako hapa sutaamini bana. Haya, tunamtaka Allah subhanahu wa ta'ala khairi, neema, fadila, ilmu nzuri inayobaki katika vifua vyetu na katika mawazo yetu, tunatumia katika maneno yetu, ili tuweze kunusurika na misukosuko ya duniani ardhini, na misukosuko ya kaburini, na misukosuko ya yaumul qiyama. Karibuni dakika moja muweze kama kuna swali lolote, karibuni.
Naam Sheikh, jana kuna swali limelala. Kuna ndugu yetu aliuliza akasema kwamba Katika masala ambayo tulikuwa tumezungumzia jana, mambo ya dhulma na mengineyo, basi akasema kwamba kuna mtu kama amemkosea labda kwa kumvulia heshima yake na mengineyo, basi akawa amemshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi unavyosema, akikushinda mtu nguvu mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa amemshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akaijibu ile dua. Sasa anauliza atakuwa amefanya jambo ambalo linaumiza au atakuwa amepata makosa kuona amemshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaijibia ile dua kwa yule ambaye aliyemuombea?
Katika hadithi aliyotumwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu kule Yemen, aliambiwa na Mtume swalla sallama, ala ala wattaqi da'wata almadhlum, sawa, ogopa dawa dua ya yule aliyedhulumiwa. Akiomba dua haina ukingo, haina pazia na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inakataza tu kuwaombea watu vibaya kama hawakukufanya chochote, lakini kama no. Nakumbuka Mtume swalla sallam ametoka Taif akapopolewa mawe na nini, damu, uchungu mwingi sana. Ameketi katika ile bustani na kijana wake Zaid bin Haritha radhiallahu anhu, uchungu, aliinua mikono wewe mpaka malaika wa milima alishuka na Jibrili. Kwa hiyo ana haki kuomba, lakini asiombi vibaya zaidi kuliko vile alivyofanyiwa. Yani kuwa basi mstaarabu, awe mtu ambaye lau angesamehe angepata heshima bora zaidi na degree na daraja nyingi zaidi. Lakini kwa kuwa mwanadamu kusamehe japo ni haki yake kufanyiwa wema, lakini amefanyiwa dhulma, unyonge. Tusivuki mipaka katika kuomba dua. Umwombee dua ambaye na baba yake na watoto zake na mali zake na mwambie tu Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile unaona ya Rabbi amenidhulumu, amenionea, na yeye pia mjibu kama anavyostahiki. Basi tusiwi na watu kuvuka mipaka. Nafikiri nimejitahidi kumjibu eh?
Naam, tupokee swali la mwisho la Rahma kisha tufunge kikao chetu.
Ahlan wa sahlan. Mfungulie maiki, naona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo shehe mpendwa, mimi na maswali mawili.
Jambo, alhamdulillah, hamjambo na nyinyi huko?
Sijambo, alhamdulillah. Mvua mvua tu ndio imenyesha sana.
Ni neema, bila mvua hakuna chakula.
Baraka. Naam. Shekhe, na maswali yangu mawili. Swali la kwanza, nimesikia unazungumzia kuhusu kuto kupata usingizi. Nilikuwa nataka uniibie siri, ni dawa ipi ya kupata usingizi kirahisi? Kinyume na hizi dawa na kunywaga hapa zimeshaga nichosha, huwa sipataki usingizi, na kuna kipindi napata usingizi, kuna kipindi nakaa kabisa macho mpaka saa 11 ya mchana ya alfajiri niko macho. Nilikuwa nataka uniibie siri ya dawa ya kupata usingizi ni ipi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna kipindi nilikuwa niko nazungumza na shekhe mmoja, ni katika mashehe masalafi wa Bongo, akaniambia hivi, utakapofanya dhambi unajua kama ni dhambi, basi hiyo ni kibri. Nikasema shekhe, hapana kusema hivyo, eti yeye ni kibri. Nikasema la, kama ni hivyo, la yadkhulu janna, la yadkhulu janna man dharratul kibri, hiyo hadithi ya Mtume, kama nitakuwa nimesema vibaya utanikosoa. Nikasema kama ni hivyo, Waislamu wote wataingia motoni kama ni hivyo, maana kuna wale ambao wanafanya madhambi wanajua ni dhambi. Ndio nitaka unifafanulie hapa. Je, haya maneno alikuwa anasema ni ukweli? Ni katika kibri, ukifanya dhambi unakuwa unajua ni kibri. Mathalan, unakunywa pombe unajua kwa ni haramu, unazina unajua kuzini ni haramu. Nitaka nibainishie hapa, tafadhali.
Maustazi kama hao ni hatari, wanatisha.
Ni moto.
Kwa ukweli mimi siwezi kwenda kinyume na dalili nyingi za Qur'ani au za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kibri kipo, Na Allah ndiye anajua nani anatenda kwa kibri, au labda yeye mwenyewe ajitangaze, mimi bwana kama Firauni vile na wakina Abu Lahab na wakina Abu Jahli na wengine. Kibri kipo na watu kama hao wapo, lakini sio mtu tu kazidiwa na wasiwasi za sheitani na shahawa zake bila kibri, na baadaye atatubu alafu aitwe kama kafanya kibri au hatopata pepo na kadhalika. Hiyo ni fatwa yake, ataulizwa na Mola wake mwenyewe.
Naam.
Dawa ya usingizi, kinyume na vile nimezungumza kwamba mtu anapotaka amani ya moyo wake na akili zake na mwili wake, aache vita, aache fujo, aache chuki isiyokwisha, aache husda, yani ajitahidi kuwa mtu mwema anayepambana na udhaifu wake, kwa sababu moja katika sababu kubwa wanasayansi wanasema, dini inasema, baada ya yote Qur'ani na nini, kwamba kuna maradhi yanatoka nje ya mwili, utayanywa nini, wengine wanavuta vitu vinawatia maradhi ya kansa na nini, kuna kula na nini, na wengine wanavaa nguo zinakubaliana hazikubaliani na mwili, hasasia nini, allergy, vitu vingi sana. Kuna vitu vingi vingi sana vinaleta maradhi katika mwili wa mtu. Moja katika hivyo vitu pia masuala ya ndoa, watoto wasioeleweka, ndugu wenye kukera, kuna wazazi wengine wanampinga Allah, wamtaki, wamekufuru au nini, watoto hivyo ya. Kuna mambo ya nje mengi mengi sana, hatuwezi kuyataja yote tumalize. Kwa hiyo atakayeyachukua hayo yote na akayajaza moyoni mwake, hata kama atakunywa tani na tani za dawa, kwa sababu mwili wake hauko vizuri, moyo wake hauko vizuri, akili zake zimesambaa. Ama anayetaka kupona ajipige vita kwanza mwenyewe. Haya matatizo nimeyaanza mimi, basi yote yale aliyoyaanza ayapige vita, hutopata dawa nyingine. Ya kwanza kwanza wewe jipige vita ili upate amani, kisha waepuke sasa wale wengine ambao kazi yao ni kuchochea wengine wapatwe na matatizo.
Mathalan,
Mathalan, kuna mtu anaweza kukuzulia tu uongo, sawa, akakusema, akakusambazia, nini, akatambaza, unajua, au kakudhulumu, au kafanya njia zote zile ambazo zikuudhi. Huyu naye ni mmoja katika sababu za matatizo yako. Kwa hiyo ukishasikia Allah anamwambia Mtume sallama, khudh al-afwa wa a'rid wa'mur bil-'urfi wa a'rid 'anil jahilin, kuwa msameheo na amrisha wema na wapuuze wajinga wasiojali kwamba kila Muislamu ana haki, na katika haki zake ni kumpendezesha Muislamu mwenzake, sio kumchafua, kumfurahisha, sio kumuudhi. Na mimi hii ni dawa kubwa sana. Wewe kama unaweza ukajaribu, jaribu, kwa sababu nyinyi kina mama nyoyo zenu zinakasirika haraka sana, zinavimba haraka sana. Kidogo tu umeshakasirika, kidogo kidogo unaishalani kidogo. Kwa hiyo jikazeni kina dada na kina mama, ijapokuwa sote wanamume na wanawake tunakasirika, lakini sana wanawake wanakosa uvumilivu wa kuweza kuvusha nyoyo zao mbali, kuzipeleka akili zao mbali na matatizo kifamilia. Mama au mwanamke aliyekuwa na mme na watoto au ana uzito mkubwa sana. Baba anaweza kutoka leo asubuhi au akarudi jioni, au akaenda safari ya kazi siku mbili tatu, wiki, mwezi. Kwa hiyo mazito yote yanabaki katika mikono na moyo na fikira. Ndio maana nasikia hapa stress, stress, stress. Kwetu Afrika kuna nchi zingine kuna vitoto vina vike vinasaidia kazi, eh? Kwa hiyo vinakuwa au familia, dada anaweza kupita akakusaidia, au shangazi, bibi na kadhalika. Kwa hiyo kuna mazingira mengi ya ndani mwako mwenyewe yafute ukitaka amani na hizo dawa zote ziishe. Acha kujaza moyo wako mazito na mepesi, mazuri na mabaya, yakichanganyika unaripuka. Ya nje ndio kabisa, puuza. Hii aya ni dawa, ilikuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamuhifadhi, fasbir fasbir fasbir, na ni dawa kwa sisi wote wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ninaamini ukitumia hii aya kupuuza ujinga wa wajinga na wajinga, na ukawa mtu wa amani, kuzungumza vizuri na msamehevu, utapona biidhnillahi tabaraka wa taala haraka sana, na wengine wote wanaonisikia hapa. Wallahu ala ma aqulu wakilun wa shahidun. Tunamtaka Allah jalla jalalu atujalie tuwe tunazungumza yale yanayotufaa. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.